Na mtazamaji, namna hiyo Pauline Mbunge anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Kukumbusha katika habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu Hali. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare bila kusahau na kucomment, lakini na kuacha na utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo, na nikutakie usiku mwema.
Habari ya Jumapili mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na kwa kwanza tuangalie hali ya hewa kwa usiku wa leo, ambapo tunatarajia hali ya baridi kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, hususan katika maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Rukwa. Kwa maeneo ya Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya Bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi fupi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya Bahari ya Hindi. Hivyo ni vema kwa watumiaji wa bahari pamoja na wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo mengi ya nchi kuendelea kuwa na hali ya ukavu, lakini pia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.